Tuko katika vivumishi, maswali na majibu ya vivumishi vimilikishi. Andika sentensi hizi kwa wingi. Mpwa wangu alipata zawadi. Wapwa wetu walipata zawadi. Mpunga wako umemea vizuri. Mipunga yenu imemea vizuri. Chombo chake kilienda mrama. Vyombo vyao vilienda mrama. Jibu langu lilimkasirisha mzee. Majibu yetu yaliwakasirisha wazee. Waraka wako ulichelewa kufika. Nyaraka zenu zilichelewa kufika. Swali la pili, andika sentensi hizi kwa umoja. Mabati yetu yalinunuliwa sokoni. Bati langu lilinunuliwa sokoni. Kalamu zao zinaandika kwa urahisi. Kalamu ni kwa umoja. Kalamu yake inaandika kwa urahisi. Nyinyi kwa ukweli wenu mlinusurika kufungwa. Wewe kwa ukweli wako ulinusurika kufungwa. Mistari yako yenye uchafu haitaandikwa chochote. Mstari wako wenye uchafu hautaandikwa chochote. Ubavu wako ulikuuma ulipocheka sana. Mbavu zenu ziliwauma mlipocheka sana.
Ya kwanza ni bati langu ama ni bati yako?
Mabati yetu. Ilikuwa mabati yetu. Kwa hivyo umoja ni vile nimekuambia tu, bati langu. Langu ndio sahihi, si ndio? Hata angalia vizuri, tumesema jibu langu lilimkasirisha katika swali la kwanza. Kwa hivyo tukasema majibu yetu. Unaona?
Mwalimu, na hii swali ya mwisho ukisema mbavu wako mbavu wako
Ulikuuma ulipocheka sana.
ukisema wako.
Wako ndio sahihi. Si tumesema hivyo? Wako ndio sahihi kabisa. Twende swali la tatu. Tumia mizizi ya vivumishi vimilikishi vifaavyo kuandika sentensi kwa umoja na wingi ukitumia maneno uliyopewa. Maneno umepewa angu, ako, ake. Si ndio? Unapaswa kuwa nguo yangu, nguo zetu. Unasahisha sentensi sasa kama ina hivyo, si ndio? Pili, mshale wako mishale, mshale wako mishale.
Yao.
Tulisema nini? Tulisema nini? Yenu, mishale yenu. Kaa wake ka. Oh, inalingana umesema ni kaa aina gani, si ndio? Kaa, kuna kaa aina nyingi. Kuna kaa mnyama, kuna kaa kipande cha mti kilichochomwa, si ndio? Na kupoa. Kwa hivyo itakuwa sawa.